Kwa hiyo swala zima la mchakato wa milioni 50 hili linajipambanua wazi wakati wa kampeni ya Mheshimiwa Rais, lakini hali kadhalika katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Maanake ni jambo ambalo ni lengo la serikali ya awamu ya tano kwamba kutekeleza hivyo, na kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa kawaida waweze kujishirikisha katika shughuli za kiuchumi. Na ndio maana katika hotuba ya waziri mkuu ilijieleza wazi, kwa sababu ndio ofisi yenye dhamana katika eneo hilo, na sisi watu wa TAMISEMI ni watekelezaji, kwa sababu kule halmashauri ndio ambapo michakato yote na shughuli zozote zitaenda kuendelea. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi kabisa, litatekelezeka katika kipindi hichi, na kikubwa zaidi fedha hizi moja kwa moja, kwa sababu fedha hizi ni nyingi sana na uratibu wake, maanake serikali lazima iangalie kwa karibu zaidi, na mchakato huu utavyoenda kwamba hazina ndio itakuwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba jinsi gani itaweka mifumo thabiti ya kuhakikisha kwamba mpango huu unaendelea vizuri, ili mradi lengo la Mheshimiwa Rais liweze kufikiwa kama alivyokusudia.
Lini sasa watu wanaweza kuanza kuona hizi fedha zikienda moja kwa moja na hatimaye wale ambao wanataka kukopa waweze kukopa?
Kwanza Watanzania wanatakiwa watambue serikali ya awamu ya tano inavyoundwa sasa, ndio kwanza tuko katika mchakato wa bajeti. Manake haswa uhalisia wa kazi za serikali ya awamu ya tano, utekelezaji wake unaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Manake hii ni bajeti tunatengeneza sasa hivi, ndio tunatengeneza bajeti ya John Pombe Magufuli. Bajeti iliyopita ilikuwa ni bajeti ya mpito ambayo kutoka katika serikali ya awamu ya 4 ambayo ni mwaka wa fedha 2015 2016. Na sasa hivi tunatengeneza bajeti ya mwaka 2016 2017 ambapo hapo Rais John Pombe Magufuli anaanza kutekeleza mipango yake. Na unaona katika mipango yake imekuwa mipana sana. Ukiangalia hata katika bajeti ya maendeleo imebadilika sana kutoka asilimia 27 ya kipindi kilichopita mpaka asilimia 40. Ni mafanikio makubwa sana katika mpango wa bajeti.
Vipaumbele vyenu sasa ni vipi katika kuhakikisha kwamba yale ambayo rais aliyasema lazima yatekelezwe kwa wakati na kwa haraka hivyo?
Kubwa zaidi kwanza ni kweli, manake bajeti ya serikali ya mitaa unapozungumza tunazungumzia trilioni 6, sawa, ni pesa nyingi sana. Na unaonyesha kwamba sisi ambao tumepewa dhamana hili, mimi na kakangu Simbachawene, jinsi gani tumepewa kazi kubwa sana ambayo Watanzania wanatumaini makubwa na matumaini makubwa kwetu sana. Na ukiangalia vipaumbele vyetu, hata ukiangalia toka tunapoanza, tumerejea hasa uhalisia Mheshimiwa Rais alivyokuwa anahutubia Bunge. Katika hotuba yake alizungumzia swala zima la ukusanyaji wa mapato usioridhisha katika serikali ya mitaa. Hii ni mojawapo. Kwa hiyo tumejielekeza zaidi katika swala zima la kukusanya mapato. Kwa nini tumejielekeza hapo? Tunajua kwamba tukikusanya mapato iwezekanavyo ndio tutaweza kuhudumia sasa hizi halmashauri zetu vizuri zaidi.
Serikali ya awamu ya tano sasa inakuja na mkakati upi wa kuhakikisha kwamba hizi halmashauri zinapata hati safi na pia ziendelee kujiendesha kwa mapato yake yenyewe?
Ni kweli katika taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali imejionyesha wazi kwamba halmashauri nyingi sana zimepata hati chafu. Na hili inaonyesha kwamba jinsi gani taarifa ya mkaguzi ilienda kwa kina. Na hata ukirejea nyuma utakuja kuona kwamba waziri wetu aliweza kuwasimamisha baadhi ya wakurugenzi katika halmashauri kadhaa, ya kwamba walikuwa wanataka kufanya utaratibu ili mradi halmashauri zao ziweze kupata hati safi. Sisi imani yetu kubwa, viongozi tulioingia sasa katika serikali za mitaa, mimi na kakangu Simbachawene, imani yetu kubwa ni kwamba value for money iweze kupatikana, ubora wa miradi huweze kupatikana. Hatuhitaji ukanjanja, mtu atumie sengine utaratibu wa kona kona apate hati safi, wakati uhalisia katika ground hauko hivyo.